Wa alaikum salam.
Mimi sina maneno mengi ya kuongea, kubwa napenda kuwashukuru sana wote ambao mmeweza kufika hapa katika hii siku ya kumbukumbu ya ndugu yangu kipenzi Steven Charles Kanumba ambaye ni mwenzetu alitangulia mbele za haki miaka 13 sasa hivi. Na pia nawashukuru kwa sababu ni wachache ambao wanaweza kukumbuka na kuthamini siku ya mtu. Kwa hiyo mtu kuacha kazi zako kufika mpaka hapa kushirikiana na mama kiukweli ni kitu kikubwa sana. Na pia tunawashukuru pia watu ambao wanajitolea kwa hatua moja au nyingine kuweza kuwekeza, kuweza kuzidi kuipambania tasnia yetu ya filamu na kwa nyanja tofauti tofauti ambao wameweza kufika hapa leo, pia naweza kuwashukuru sana. Lakini kikubwa ambacho kipo jamani, tusimtupe mama. Mama ni mzazi wetu. Mama ni mzazi kama mtu mwingine aliye na mzazi wake nyumbani. Nadhani katika sisi wote tuliokuwepo hapa, mama anaumia zaidi ya sisi wote, kwa sababu kuna situation anapitia ambazo anatamani kama mzazi angekuwepo mwanangu, lakini pengine anatamani kama mzazi kuona angekuwa kama watoto wengine ambao wapo sasa hivi, lakini Mungu hakuweza kufikisha huko kote. Na pia mwanae pia alikuwa na ndoto kubwa tu, Kanumba alikuwa na ndoto kubwa ambazo alikuwa anahitaji kuzifikia, lakini kabla hajazifikia na kabla hajatimiza zikaweza kuwa ameweza kutangulia mbele za haki. Kwa hiyo tusimtupe mama jamani, tusitupe familia, tuweze kumpa ushirikiano wa hali na mali ili kusudi. Yaani si lazima uambiwe mama basi wewe mjali, useme bana mimi napata 200 basi 100 kila siku nampekea mama. Hapana. Hata kiushauri tu, kimawazo, kumtembelea na kuweza kumweka karibu ni moja ya kumjali mama. Lakini pia natumai wote tuliokuwepo hapa, wengi asilimia kubwa ni wasanii na wote tunafanya sanaa zetu mbalimbali. Mimi napenda kuambia kwamba tusikate tamaa. Sanaa yako, maisha yako yako mikononi mwako. Ukijikatia tamaa ndio na wewe utakavyoondokea vile vile, yani utakavyojiachia na kila kitu. Usikate tamaa. Pambana, useme milango ilifunguliwa, mimi ni nani nisiende kupita ile milango na nikavuka zaidi na zaidi. Kesho kesho kutwa mimi ndo nikaongelewa nikiwa bado nipo hapa duniani na mimi nikiwa ni kijana. Kwa hiyo natamani kila mtu afikishe ndoto zake. Natamani kila mtu afuate nyayo za Steven Kanumba na wasanii wengine waliokuwepo. Tusikatishane tamaa, endelea kila mtu apambane, lakini kikubwa zaidi ya vyote tuendelee kumuenzi Steven Kanumba. Na kikubwa zaidi naweza nikasema kwamba sisi kama wasanii tufanyeni kitu ambacho miaka inaenda, sasa hivi ni miaka 13, lakini kuna mtoto wa miaka 15, 16 anasikia tu Steven Kanumba, hajui nini alikifanya. Kwa hiyo tunakoendea mbele tuweze kupata hata kama ni documentary au ni filamu ambayo imechezwa ikaweza kuishi miaka na miaka. Sio kila siku tutakuwepo kuelezea yale mema aliyoyafanya. Kwa hiyo akiwa anaangalia, nadhani hivyo ndio vitu ambavyo vinaishi zaidi, si ndio? Kwa hiyo mimi nadhani hilo kitu kitafanyiwa process kiweze kufanyika ili kiweze kuishi zaidi. Na nashukuru Mungu kama hivyo kampuni ya Kanumba The Great inaenda kuwepo hewani soon as possible. Kwa hiyo mengi yatafanyika makubwa tu kupitia hivyo, akishirikiana na kampuni zingine tofauti ambazo na sisi pia tuko nazo, na mimi pia Empire Lukoma na vitu vingine. Asanteni sana, sina mengi ya kuongea, nawashukuruni sana. Tuendelee kuwa na umoja.
Asante sana. Ikiwa ni siku ya kumbukizi ya miaka 13 tangu kufariki kwa marehemu Steven Charles Kanumba, lakini leo bwana tupo hapa makaburini Kinondoni, lakini tuko na kaka mkubwa hapa ambaye ametoka Marekani baada ya kuitikia wito huu wa siku ya maadhimisho kukumbuka miaka 13 ya tangu afariki Steven Kanumba. Nataka ajitambulishe hapa alafu tuende kupiga naye exclusive kidogo kwa kile ambacho ametuletea kwa siku ya leo. Habari?
Nzuri ndugu yangu.
Bana, hebu tuambie kwanza ilikuwaje mpaka leo umefika mahala hapa, na je, umeshawahi kufika kabla ya siku hii ya leo? Maanake nyuma huko katika maadhimisho yote yaliyopita.
Au kuja Kanumba Day kama hivi ndo mara ya kwanza.
Ndio mara ya kwanza, okay.
Yeah, ila nimefika Tanzania mara kadhaa. Mama Kanumba ni mamangu kwa sasa hivi kwa yeah, mpaka tukubaliane kuanza kitu hichi hapa haijatokea ghafla.
Okay.
Ni muda mrefu tunazungumzia kitu hichi kabisa.
Okay.
Ndio.
Nini hasa kilikugusa mpaka ukasema kwamba unafika na unataka uirudishe upya Steven Kanumba The Great Film?
I mean, kwenye level nyingi Kanumba alikuwaga ndo movie za Tanzania. Na wengi wanaamini kabisa kifo cha Kanumba kiliondoka na movie za Tanzania kabisa.
I'm pretty sure sasa hivi watu wengi wanafanya kazi nzuri Tanzania, si kama miaka michache iliyopita hapo nyuma. Ila na hakika bado kuna vitu vingi ambavyo Kanumba the Great mpya itakuwa na uwezo kuviongeza kwenye industry ya Tanzania.
Okay.
Na ndio kitu ambacho tunajaribu kukifanya kabisa. Tunataka turudishe movies kwenye level ya Kanumba kabla Kanumba hajaondoka.
Yeah. Unafikiri ni kitu gani ambacho Kanumba alikuwa anakifanya wengine hawakuweza kukifanya for all those years?
I mean, ni vigumu kidogo kupinpoint nini au kukiongea kiurahisi sasa hivi. Ila kuna vitu vingi ambavyo ndugu yangu alikuwa akikifanya. Kitu kikubwa zaidi ambacho naamini alikuwa akikifanya ambacho ndugu zetu wengi labda hawafanyi au hawajakifanya vizuri kama alikuwa akikifanya yeye, ilikuwa ni kujaribu kuitoa industry ya Tanzania nje ya Tanzania.
Nje.
Malengo yake makubwa yalikuwa ni kuhakikisha ndani ya miaka michache mbeleni hata Wamarekani wanaangalia movie za Tanzania kama tunavyoangalia movie zao. So na ndo moja kati ya vitu ambavyo tunajaribu kuvifanya tena chini ya Kanumba the Great. Itachukua muda ndio, but tutafanya vitu hivyo siku moja. Ndio.
Okay. Tukiangalia katika industry ya film wakati Kanumba yupo, alifikia level ya kucheza na Ramsey Nouah kwenye Devil Kingdom ambayo ilimfungulia njia na alipata nafasi ya kwenda kucheza Marekani, lakini kabla hajaenda kucheza Marekani akafariki. Unadhani kuna hatua gani ambazo zimechukuliwa sasa kuhakikisha kwamba watu wanafika kwenye level ile ambayo alikuwa amefika? Na wewe kama mwanzi au unataka kurudisha The Great Film, una hatua gani ambazo unataka uzichukue ili mradi kuhakikisha inarudi tena upya kwa nguvu?
Amini kitu kikubwa zaidi ni kazi nzuri tu. Na hakika tukifanya kazi nzuri ambazo watu watakazozipenda, Wamarekani watatuona.
Kazi nzuri.
Wamarekani walipendaga kazi alizokuwa akizifanya Kanumba kipindi kile, ndio maana walikuja wakamchukua wakataka kufanya naye kazi.
Okay.
Na malengo yetu makubwa ni kuhakikisha tunafanya kazi kwenye level ambazo wakiziona wenyewe pia watufuate.
Watafurahi.
Ndio kazi za Marekani. Kazi zao ni kutafuta mambo mazuri yako wapi, wakiyaona wanakufuata. Wewe umetokea wapi? Wakipenda kazi zako tu utajikuta huko kule. Na ndio lengo ambalo tunalo kwa sasa hivi.
Mna programu yoyote ya kufanya uzinduzi upya, labda kama siku kubwa ambayo mtaileta The Great Film tena, hiyo siku ipo ama mtaanza kwa kuirudisha tena kwa kazi?
Amini tutaanza na kazi kawaida, ila kuna kitu sherehe ambacho tunakiandaa. Itachukua muda kidogo, so sitawaambia tutakuwa ni tarehe ngapi leo. Kuna baadhi ya vitu ambavyo tunaviandaa mbeleni kuvifanya chini ya Kanumba ndio.
Okay. Sawa sana. Umejisikiaje leo kufika hapa katika siku hii ya leo ya uzinduzi wa, amini kwa siku hii ya leo ya ukumbukizi ya miaka 13 ya Kanumba?
I mean, it's sad kumwona mama anavyomiaga muda mwingi tukiwa tupo hapa. At the same time nimefurahi kwa sababu nimeona watu wengi wamekuja kusupport. Ndugu zangu mmekuja hapa mnafanya interview, I'm very happy.
Yeah.
So na hakika support hapa tunaiona, tutaendelea kuiona tunapofanya kazi zetu na ndoto zetu na ndoto za marehemu ndugu yetu Kanumba zitakuja kupitia tena kwa ajili ya support ambayo tuko nayo sasa hivi.
Yeah. Na nikushukuru sana kwa muda wako na time yako, na sasa hivi tunaelekea kwenye kisinia, kwenye chakula cha mchana. Najua kitakuwa kizuri sana na kitakuwa kitamu sana. So kwa ajili ya kumwenzi Kanumba tunakwenda kwenye kisinia na chakula cha mchana. Hope utakuwepo mzee.
Yeah, ndo naondoka sasa hivi tunaelekea Asante sana ndugu yangu.
Bana twende. Bana tukielekea kwenye chakula cha mchana ya kumwenzi ndugu yetu Steven Kanumba, niko hapa na brother. Afu wa kujitambulisha jina. Ujitambulishe jina kwanza.
Amina anaitwa Emile Itabelo.
Okay.
Kiniita Emile itakuwa imependeza.
Okay.
Ndio, Mkongomani, nimezaliwa Tanzania. Kwa muda mwingi napendaga kujiita mimi Mtanzania pia japokuwa mimi ni Mtanzania, so to share.
Okay. Ni Mtanzania kwa sababu umezaliwa Tanzania.
Hapa ndio.
Bana nikushukuru sana, lakini kubwa zaidi ni kwamba tunahitaji tuone The Great Film inarudi kwa nguvu kubwa sana kama ambavyo alivyokuwa akiifanya mwenyewe.
Na ni vitu ambavyo naweza nikagaranti kabisa, si muda mrefu kazi za Kanumba kwenye level zile zilizokuwa nazo mtaziona.
Okay.
I mean, tuna kamera nzuri sasa hivi, so I'm pretty sure upande wa kamera vingine itakuwa ni nzuri zaidi, but yeah, story level mambo mengine yote yatakuwa kabisa kama Kanumba alikuwa akifanya kazi zake.
Safi sana. Good thing kabisa jamani. Thank you bro.
In short, ukiwa mmoja wa wale watu ambao wapendi kuangalia movie za Tanzania kwa sababu sijui mnazionea zilivyokuwa, I'm pretty sure tutarudisha tena kupenda movie za nyumbani kwetu si muda mrefu.
Jamani hilo limeisha. Jamani Bongo Movie, stay tuned jamani, The Great Film inarudi kwa kasi sana.
Wewe haupo kwenye show.
Yeah, kwa kasi sana jamani. So mimi mwenyewe ni mpenzi sana wa Bongo Movie, Mswahilina, lakini pia vile vile kwa hili limenifurahisha sana. And hope itakuwa nzuri sana bro.
Asante sana ndugu yangu.
Thank you. Big bless. Thank you.